Naam, Zaburi sura ya 107 na ule mstari wa 20. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno, sio mafuta, sio chumvi, sio mafuta, sio chumvi, sio vitambaa, sio hivyo. Mungu aliumba ulimwengu kwa neno. Mungu alivifanya vyote, vilifanyika kwa huyo, kwa neno. Mungu anaweza akabadilisha chochote, akakutoa kwenye ugumu wowote, kwenye utata wowote, kwenye masumbufu yoyote. Katika Kumbukumbu 28 na ule mstari wa kwanza anasema ukiyatii maagizo yake yote yote, kwa sababu njia kuu ziko mbili, kuna njia ya baraka na ya laana. Mungu amekupa kuchagua, amekupa kuchagua. Anasema atabariki kazi ya mikono yako, sio atabariki hayo mafuta, hizo chumvi, hivyo vitambaa. Huo ni uganga na ushirikina na ni utapeli wa wazi wazi. Vyote vilifanyika kwa huyo, kwa neno. Mungu alibadili maisha ya watu kwa neno. Mungu alisamehe watu kwa neno. Alitamka baraka, alitamka uwezo, alitamka nguvu kwa neno. Aliumba kwa neno, aliwapa majina wanyama wote kwa neno. Alibadili historia za watu kwa neno. Amenifanya mimi kuwa hivi, niliyekuwa kibaka, niliyekuwa kichaa, niliyekuwa msumbufu, kwa neno. Sijapewa chumvi wala mafuta, kwa sababu hivyo ni vichafu tu na ni uganga wa kienyeji. Mara nyingi hata waganga wanakaa sehemu chafu chafu. Hata hao wauza mafuta wana machafu mengi, ingawa wanaonekana wasafi mavazi, lakini mioyo yao ni michafu sana, ni wazinzi sana, ni wenye tamaa sana. Hivyo kwa neno Mungu aliponya ulimwengu, aliumba milima, aliumba wanyama, aliumba mito, aliumba bahari na vyote vilivyomo vilifanyika kwa huyo. Manake neno ndio kila kitu. Neno, sikia kwa bidii, tulia, usikilize neno, fuata mafundisho, kaa kwa umakini kuelewa lengo la Mungu, kwa sababu dhambi zingine, magonjwa mengine yanaweza kazalishwa yakasababishwa na makosa, yanaweza kasababishwa na dhambi, kwa sababu ukishakaa, kwa sababu kutubu kabisa kabisa sio kusema nisamee, bali kutubu kabisa kabisa ni kuanza kuishi tofauti na ulivyokuwa unaishi, ambako kulipelekea uingie kwenye maumivu na kujichoma na vingi na kupata madhara uliyoyapata. Hivyo sikiliza neno kwa bidii, kwa umakini, ili uweze kupona fahamu zako, kwa sababu fahamu zilizoharibika ndizo zinazoingia kwenye pombe, ndizo zinazoingia kwenye umalaya, ndizo zinazofanya ukahaba, kwa sababu huyu mtu kaharibikiwa. Hivyo unavyookoka, manake usikie sauti ya Mungu kupitia mtu wake, usikie maagizo yake. Ukiishi humo, basi njia yako itakuwa ya baraka siku zote. Na kutubu kabisa kabisa, manake Mungu akikusamehe, hakusamehe tu dhambi ulizotenda, anakusamehe mpaka magonjwa yako, kwa sababu hata Zaburi 103 pale anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa kusamehewa Mungu kwa neno, kwa neno, si kwa mafuta, si kwa kitambaa, si kwa maji, si kwa chochote ambacho vingi mnaaminishwa ni vya kishetani, ni vya kipepo. Amini neno la Mungu, neno kwa neno, kwa neno. Anatumia mtu akufikishie neno, akufikishie ujumbe, ili kwa huo upone, utoke kwenye maumivu na magonjwa ya kila aina, si kwa vitambaa wala mafuta. Hawa ni wezi tu, hawa ni wezi tu, hawa ni wezi, matapeli wa wazi wazi. Wanaweka biashara, wanaweka miradi. Saizi maduka zimekuwa ni frame za watu, yamekuwa ni mitaji, ni miradi. Yaani wewe hapo ni msukule ujielewe, umekaa hapo, lakini wanakuona mtaji, wanakuona biashara, wanakuona wewe utawaletea faida wao, lakini wewe usahau kupata faida. Sababu nilisikia mwingine anashuhudia pale kwa MWAMPOSA kwamba baada ya kuombewa nimetoka hapo nikapata mtu nikaenda kununua gari Land Cruiser kwa 900,000.
Vimetoka wapi hivi? Yesu wapi aliendelea kuuza maji, aliendelea kuuza mafuta, aliendelea kutumia vitambaa, bali aliwalisha siku 3. Mtu anafundisha neno, aliwalisha gombo siku 3, amesimama akifundisha, kwa sababu anajua neno ndio kila kitu kwenye maisha ya watu. Miaka 3 wanafunzi wanalishwa gombo, wanalishwa neno, kwa sababu neno ndio uponyaji wa kweli. Neno ndio kila kitu, wala sio mafuta. Toka kwenye usukule huo, toka kwenye mawazo hayo, toka kwenye udhaifu huo. Mungu akusaidie.